Hatari sana.
Hatari. Leo tumeingiliwa, tumevamiwa. Bwawa limeingia ruba.
Ah, mmeniita wenyewe.
Sawa. Na tumekuita ili mradi tuje tufurahi kwa sababu tulikumisi. Tumekuona sana katika TikTok, lakini leo tunataka tukuone live kabisa na tunaamini kule YouTube wanakuona. Jamani, tupo na babu hapa. Bonge la bwana.
Yo yo. Yo yo.
Hatari.
Usinishike wanyenyeza bwana. Umeniita kunihoji, umeniita hapa nahama kiti.
Akunyenyeze.
Mimi nahama kiti hapa.
Babu namba unapenda kaa na mimi hapa.
Toba toba rabi.
Babu kaa na mimi hapa. Hivyo namna hiyo.
Ah.
Kwani mimi unaniogopa kitu gani?
Sijakuogopa.
Isipokuwa mbona unanikimbia kimbia?
Anakunyenyeza.
Mtu kumpanga ati.
Kupanga nini sasa?
Kwani mimi nilishavuka sekondari chuo kikuu.
Kwa
Wanyenyeza hivi hivi kwa. Ah, warudia tena.
jamani, babu kantia mbao.
Ah, tuendeleeni jamani.
Hai.
Kipindi mtacheka mpaka kakojoeni mkalala.
Haki ya Mungu na mtume. Haki ya Mungu.
Tu. Jamani, hakuna kipindi leo hapa.
Babu tuachie mbavu zetu bwana kidogo.
Wache mambo zetu babu.
Babu vipi jamani?
Haya, twende.
Mbona umetukusudia hivi?
Babu mbona unatufanyia hivyo hizi?
Mimi Mbondei.
Ah, kumbe ndugu yangu. Ah, okay.
Mjukuu wako sijui wewe.
Babu babua.
Babu babua.
Babu manake nini hapo? Kwamba babu babua. Babu unaweza ukababua pia.
Eh, si mjukuu.
Ah?
Hivi. Ndio maana yake kumbe.
Kazi.
Mimi nasikiaga tu babu babua.
Eh.
Lakini nilikuwa sijui tafsiri yake kwamba mjukuu.
Ndio walezi wetu hawa wanaotunyosha viungo.
Na mafuta ya karafuu.
Eh. Babu aga enda shamba, afu amtuma mjukuu kisimani.
Eh.
Bibi apika matembere, akirudi babu mzima na bakora yake.
Wacha we.
Sawa.
Kashabakua.
Kashabakua babu.
Babu kashababua.
Babua wewe.
Kashababua, babu babua huyo.
Ah.
Babu babua.
Hidaya fanya uje ndugu yako hapa.
Fanya uje. Alafu babu ana jambo na wewe.
Eh. Si una jambo na Hidaya?
Una jambo na Hidaya.
Hidaya alokuwa hapa.
Atakuja.
Eh.
Atakuja.
Tuendeleeni.
Sawa sawa.
Dunia pana, huwezi jua alikokwenda huko kapata nini.
Babu una nywele za design nyingi, una nyeupe kichwani hapa zina nyeusi.
Na hapa nyekundu hujaona?
Hapa ana nyekundu. Jamani YouTube hizi hapa nyekundu, hapa kapiga mstari. Babu kijana.
Usishike karibu karibu basi.
Leo
Kwani babu una wake wangapi?
kifamilia, watoto wako, mke wako, familia yako, baada ya kuona kwamba umeamua kuingia kuwa mtu wa mitandao, kwenye mtandao wa TikTok sana sana kufanya vitu ambavyo vinachekesha na vingine kama hivi kutania tania watoto wa kike, vijana vijana, wamechukuliaje hili swala?
Ndio kwanza nakwambia, kwanza walipanic.
Mm.
Lakini wakanisusia kama siku tatu hivi. Mmoja ndo akajitoa kimasomaso, akanitumia voice, akaniambia, baba unafanya nini? Sisi tunateswa kwenye magrupu, vitu unavyovifanya nini?
Mm.
Basi mimi nikakaa nikatafakari, nikamjibu kiutu uzima.
Mm.
Nikamwambia, unajua kila kitu duniani kinatafuta sababu.
Kabisa.
Mm.
Sasa huenda hii ni sababu mojawapo ya baba yenu kufanya kitu anachokitaka.
Mm.
Hata Nelson Mandela alitiwa jela ndo akaja akawa rais.
Mm.
Sasa nawaambia matusi mnayoyapata ni 2%, only 2%.
Mm. Mm.
98% wananisupport. Sasa niache watu 98 niwafuate watu wawili?
Sio kweli.
Hata biashara, mfanya biashara yote asingekubali kuacha watu kama hao.
Mm.
Kwa hiyo namwambia vumilieni, hivi vitu vitakwisha, vitapita. Lakini nilipotoa ile box la karata ndo akaniambia, da baba, sasa tumekuelewa. Kumbe sanaa ngumu namna hii.
Mm.
Unaona? Na wengi vijana walikuwa hawajui kama mimi ni mwanamuziki. Hiki kitu hakina kiki wala nini, ni kudra ya Mungu.
Mm. Kudra Mwenyezi Mungu.
Na nawaambia kabisa Watanzania, mimi naitwa Babu wa TikTok na kilemba.
Mm. Mm.
Mimi kilemba nimekivua, nimekiweka mezani.
Mm.
Maanake nikikivaa nitalewa madaraka.
Mm.
Kwa hiyo Watanzania tukitumieni kwa fahari yetu, sio fahari ya Babu Kisauji.
Mm. Okay. Okay.
Kilemba kile pale.
Mm.
Nashukuru nimepigiwa simu na mwakilishi wa TikTok Afrika
Mm.
kwamba kile kitu kinafanya vizuri.
Mm.
Kwa hiyo ningekivaa, ningelemaa, nikalewa madaraka, kikafa mapema, kwa sababu tuna mtindo huo kwamba watu kitu kikija kife kije kingine.
Kanywa supu. Mm.
Lakini mimi nawaahidi content nilizonazo kitumieni Babu wa TikTok mtumieni, anawakilisha vizuri.
Kilemba chako.
Kwanza ni fahari kwa Tanzania, hakuja kuwahi kutokea msanii au mwanamuziki akahojiwa kuhusu TikTok.
Mm. Mm.
Hakuna.
Mm.
Sasa tukiona tu ni kitu tofauti tofauti tu tunakichukulia tu ile potelea mbali, atakuja mtu nchi za nje aje aseme, na mimi sipendi kwenda kuishi nchi za nje.
Mm. Lema. Mm.
Napenda Ufahari wangu Utanzania utumike.
Mm.
Kwa hiyo Watanzania wakiona hiki kitu, mwenye uwezo wake akitumie.
Mm. Ilianzaje hapo safari ya Babylon?
Safari ya Babylon baada ya Tanga pale kukaa, mpitiaje huyu naye
Basi. Jamani msiangalie.
Kwenye YouTube huko tumezima.
pause YouTube kidogo, maana leo
Wasione aliyotokea.
hii sijawekwa mtu kati, kawekwa babu kati leo.
Umeona?
Babu leo apumue furukuti.
Apata joto.
Nakwambia babu tuna mimi namgonga gonga.
Haya, kaanza tena, kaanza tena, unaona? Kwa hiyo akaniambia njoo nisaidie, nikamwambia sawa, lakini kwa kwenda mara pili nikasema ngoja nikae, let me see what is going on hapa America.
Yes.
Kwa hiyo nikawa niko Bloomington, Indiana.
Mm.
Nikabahatika nikaanzisha bendi ya taarabu pale pale pale.
Mm-hmm. Ndio huko huko? Sawa sawa.
Nikaita Toto Tundu.
Oh. Bendi nyingine.
Umeona? Ya wazungu watupu lakini wanapiga taarabu.
Hatari, ehe.
Na CD nayo ushahidi imeshika kwenye 15 bora kwenye jimbo la Indiana.
Sawa sawa. Mm.
Ndio hii ninawaambia nyimbo Wakumbuka Shuka Kumekucha.
Wakumbuka shuka kumekucha,
Raha kidogo.
wakumbuka je shuka kumekucha.
Oh, no. No.
Chibereko Halima Chibereko, Chibereko Mwajuma Chibereko, Mamsere Mamsere, ndani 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 kati ya buluu mwanache ajisafishe.
Shindani ndani. Shindani ndani. Shindani ndani. Shindani ndani.
Chibereko we mwana Chibereko, Chibereko naronda Chibereko,
Shindani ndani. Chibereko. Naronda Chibereko naronda. Shindani ndani. Shindani ndani.
ndani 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 ukati ya buluu mwanache ajisafishe.
Aha.
Zama chitwitwi zama,
Zama uchungulile.
zama chitwitwi zama,
Zama uchungulile.
zama uchungurire, zama uchungurire, goma ikafika mwisho, haya tukarare.
Haya tukalale. Ah, Kisauji bwana, haini raha.
Zama chitwitwi, zama uchungurire, zama chitwitwi, zama uchungurire, zama chitwitwi, zama uchungurire, zama chitwitwi, zama uchungurire.
Zama. Ah.
Karkiti, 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 ka.
Twende sasa.
Wajimudu. Karkiti, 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 kachika.
Tena one more.
Mutu. Karkiti, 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 ka.
Haya moja.
Karkiti, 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 kachika.
Unauangaliaje mziki wa taarabu unakoelekea na ulipo?
Haupo.
Eh?
Haupo.
Mzigo tano.
Naweza kusema hivi.
Kwa sababu gani?
Vijana wa sasa hivi hawatungi.
Mm.
Unaelewa?
Mm.
Hawatungi, wanatumia tu mali za wazee wao. Kila taarabu unafika wasikia mahasidi na uguza nyonda hizo hizo.
Mm.
Mm.
Umeelewa?
Mm.
Bendi ziko karibu 15. Nyinyi mshasikia nyimbo mpya ya taarabu?
Tumezisikia nyingi tu na tunazipokea nyingi.
Tunazisikia, lakini na wenyewe pia wanapata challenge. Kwa sababu gani? Sisi si ndio tunapiga? Unakuta wanakulaumu, ni kwa nini unapiga sana East African Melody? Kwa nini unapiga Zanzibar Stars? Kwa nini unapiga Jahazi za kwetu uzichezi? Sasa wewe kwa akili ya kawaida tu, labda mzee Kisauji, kwa uzoefu wako na ukubwa wako na kuijua taarabu, unadhani sisi kwa nini tunacheza nyimbo hizo East African Melody, Jahazi, labda Zanzibar Stars na bendi za zamani pamoja na hao kina Babloom?
Mm.
Kwa nini tunafanya hivyo? Labda hebu tujibie kwa hao wasikilizaji.
Sio kwamba nawatetea, ni kwamba wanatunga utopolo, lazima tuwe wa kweli.
Mm.
Mm.
Huwezi kumlazimisha.
Utunzi hakuna.
Ngoja, hii Kiss FM,
Mm.
Naam.
Yes.
Mm.
mwenye Kiss FM anashare na Babloom,
Mm. Mm.
Hapana.
unalazimishaje mimi nikupigie wewe wimbo wako?
Mm.
Mbona mimi sije kukulazimisha utunge hivi?
Mm.
Yeah.
Kitu kizuri Kiss FM watapiga tu.
Yes.
Kweli kabisa.
Usimlazimishe mtu subscribe, follow, saidia kushare nini? Umeelewa?
Leo hatari.
Hapana.
Kisauji.
That's the reality. Ukitaka mficha uchi hazai.
Kweli. Kweli.
Mm.
Na mficha maradhi mauti
Ehe.
Mauti unamuumbua.
atamuumbua.
Mm.
Taarabu, mimi natokea kwenye taarabu, taarabu wamelemaa.
Mm.
Nishai kuhojiwa mimi na DW wakati naenda Arabuni, niko
Mm.
Mm.
airport.
Mm.
Lakini walikimute kile kipindi kidogo, kwa wakasema kuna haki za binadamu pale ndani zinatendeka, lakini kuna mambo ambayo usipoyatatua
Mm.
Mm.
muziki wa taarabu hauwezi kwenda popote. Kwanza wako very slow kwenye social media.
Mm.
Hawatungi, wako very slow.
Mm.
Ukiingia kwenye bendi zao wanapiga kelele badala ya muziki. Yes.
Eh.
Mm.
Yaani umekaa na mtu wako hivi, mchumba umekwenda naye leo, Wataka kinywaji kimeanza, utaongeza bia. Lakini nini bwana? Vipi bwana?
Kisauji we!
Tupe tupe tupe, sisi tunataka
Umenielewa?
Tujue mziki wa taarabu uko vipi?
tunataka ukweli, na wanasikia, tunajua wanasikia.
Ehe.
Tunataka tujue mziki wa taarabu uko vipi.
Sasa kuna kitu nitakizungumza kwa mafumbo ili watu wengine waelewe.
Mm.
Yeah.
Sawa.
Yes.
Kinachoponza nishawaambia ni hicho cha kwanza.
Mm.
Hawatungi, na wakitunga wanatunga utopolo.
Mm. Mm.
Kelele za kwenye makumbi ya starehe.
Mm.
Watu wanachoka sasa hivi, kuna ma FM na nini, kila mtu ana music system nyumbani, anajua muziki ni nini.
Hivyo.
Yes.
Kabisa.
Yaani mtu anaimba pale mpaka mwezi akasema neno gani ile, sasa faida yake nini?
Kweli.
Umeelewa?
Mm.
Mimi nataka nyinyi siku moja nafasi yenu.
Mm.
Mimi muziki wangu namaliza saa 6.
Mm.
Sawa sawa.
Niwachukue ninapopiga mimi.
Mm.
Nikitoka pale nitawagharimia kila kitu.
Mm. Mm.
Alafu niwapeleke kwenye taarabu.
Okay.
Sasa kuna kitu kingine. Hiki nakisema kidogo kwa msamiati.
Mm. Mm.
Kisiporekebishwa na viongozi wa bendi hauwezi kwenda muziki.
Okay.
Kila binadamu ana tabia zake, ana mapungufu yake.
Sawa sawa.
Mm.
Pale ni kazini.
Mhm.
Kuna watu wakiimba wanachukua zile attitude za kwake binafsi anazisimamisha kwenye microphone.
Mm.
Umeelewa?
Naam.
Yes, takuelewa.
Eh?
Mm.
Kitu ambacho uongozi ndio unatakiwa ukikemee kile. Kama wewe una ujinga wako au kitu chako unataka kufanya, fanya huko.
Mm.
Lakini ukisimama pale imba taarabu.
Kabisa.
Umeelewa?
Mm.
Nakwepa kidogo haki za kibinadamu, lakini
Eh.
Sawa sawa.
ile inakatazwa na dini, serikali, jamii.
Mm.
Sasa mtu akija pale akiona ile hali hawezi kukubali kwenda tena. Kwa hiyo atabaki na watu wachache tu waliowazunguka, hawezi kuongeza audience.
Sawa sawa.
Mm.
Au utakuta ukumbi mmoja kama Lango la Jiji, bendi nne, Jumatano bendi ya tarabu yapiga nyimbo hizo hizo, Alhamisi bendi ya tarabu ya mtu mwingine yapiga nyimbo hizo hizo, Ijumaa.
Mm.
Hii Dar es Salaam si kubwa.
Kabisa.
Sana.
Kwa mmeambiwa tarabu yalipa Lango la Jiji tu. Sasa hivi Dar es Salaam imepanuka
Kabisa.
Kubwa mno tena.
Kabisa.
Kwa hiyo hivyo vitu ndio vinavyoua taarabu, haiwezi kwenda popote.
Sawa sawa.
Kuna kitu nataka kufahamu kutoka kwako. Zamani enzi zenu nyinyi ambako mlipokuwa kwenye Babylon kipindi hicho, uongozi ulikuwaje? Kwa sababu tukiangalia taarabu za sasa hivi uongozi unaweza ukakuta yani ni kama kifurushi fulani, hichi chumba kimejaa, utakwambia huyu nani, sijui huyu nani, sijui nani, wote wanasimamia bendi moja. Hii pengine inapelekea taarabu kuto kuzidi kupanda juu, kushuka na kuwa kuna maneno mengi.
Kwani hapo sasa hivi wana uongozi mwingi? Mimi sidhani hawana. Sisi ndio tulikuwa tuna uongozi mwingi na kila mmoja alikuwa na utendaji wake.
Mm.
Okay.
Sisi tulikuwa tunakwenda na kalenda ya mwaka.
Viongozi wenu nyinyi walikuwaje? Maana labda tujue katika hapo.
Walikuwaje?
Viongozi wenu nyinyi walikuwaje? Nafasi zilikuwaje?
Mimi mkurugenzi, kulikuwa kuna manager, kulikuwa kuna katibu.
Mhm. Mm. Mm.
Katibu ndio mtendaji mkuu.
Okay.
Alafu kulikuwa kuna kiongozi wa wasanii.
Mm.
Okay.
Timu watu wanne. Na alafu watano kwa matron. Kwa sababu kuna timu ya wanawake.
Mm.
Kulikuwa kuna matron wa kikundi.
Mm.
Lakini kila mtu ana majukumu yake na tunakaa chini tunasema kuanzia January mpaka Disemba kuna sikukuu ngapi, inaangukia tarehe ngapi.
Mm.
Kwa hiyo sisi ukituvamia sisi tunajua kabisa kama hii ni January mpaka Julai tunajua tutakuwa mahali fulani.
Mm.
Sasa hivi mtu anaweza kuwa leo Jumatano apige Jumamosi hajui leo ataanza kutangaza hivi.
Mm.
Sasa wanapiga kelele pale nje kwenye ukumbi.
Eh.
Kwa nini? Eti wakisikia waje. Ah! Allahu Akbar.
Mzee Kisauji, mimi nilikuwa nataka kufahamu kwa sababu sasa hivi bendi nyingi zinasema kwamba tunaweza tukatoa nyimbo kwa miezi miwili, yani zikatoka mbili, yani ile papa. Labda kwa nyinyi zamani mlikuwa mnaweka mfumo gani ili mradi ili nyimbo ikiingia ivume na ipate kujulikana?
Mpaka mfumo mpaka sasa hivi naendelea nao. Mimi nimetoa hiyo box la karata ambayo ilileta hicho kisa tangu February.
Okay.
Huu sasa inakwenda nini? Novemba. Sijafanya hata video yake sijafanya.
Box la karata.
Yes. Haiwezekani wewe shamba lako ili hapo umepanda nyanya hazijakuwa ukazivuna wang'oa panda mahindi. Sasa wewe una akili? Nyinyi ndio mmewazoesha wapenzi kula mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, wa tatu. Lakini mkikomaa wasanii watasikiliza tu.
Eh. Kabisa.
Kwa hiyo nyimbo ikitengenezwa pale inaweza ikachukua mwaka mzima ndio inakuja kuzaliwa nyingine.
Hey, huwezi kuwa unaingia tu studio watunga nyimbo yatoka kesho kutwa Big G.
Okay.
Mzee Kisauji, Babu Kisauji, maana na mimi na mzee ananipenda.
Na bakora, na bakora.
Babu Kisauji, Ah, usinichape. Babu Kisauji, swali langu liko hivi, eh?
Maana kashapigwa bao.
Swali langu mimi liko hivi. Unadhani ni kitu gani ambacho kinapelekea wasanii wa muziki wa taarabu sasa hivi kununuliwa sana na wenye baa na kupiga muziki kiingilio kinywaji?
Kinywaji.
Ni nini hii tatizo?
No, hiyo ni teknolojia, hatuwezi, dunia sio jiwe. Mi pale siwalaumu. Kwa enzi zile zilikuwa vile, enzi hizi ziko hivyo. Leo mpaka hata Twanga Pepeta wanapiga na kiingilio FM Academia. Na huo mtindo niliuanza mimi baada ya kuhama huku Uswahilini kwetu kupiga kwenye mahoteli. Ule aje mtu asije mtu, wewe unalipwa. Umeelewa? Mimi nimekaa Kempinski, nimefanya kazi JB Belmonte miaka 7. Naimba Jumatatu mpaka Jumapili, umeona? Miaka 7 mfululizo. Kwa hiyo ile attitude wameiiga. Kuona kwamba ni bora watu waongeze pesa kwenye kinywaji, lakini watu
Hujawahi kuitwa ama katika hao ambao wana bendi zao za sasa hivi
Nisamee, nilishaitwa na kulikuwa na wasanii wakubwa tu hapo hapo, lakini ule mwelekeo na mwenendo nikauona huu, yani hapa nilipofika mimi, wasipotaka kunisikiza nimewaacha Msambweni. Sasa hawana ile exposure, naambia mimi hapa sijui nitafundisha nini, I'll be wasting my time. Twendeni na systematically ya hivi hivi hivi. Kwa hiyo nipo, lakini wataki wafuate system inavyotaka. Mimi niko up to date na mitandao balaa. Umeona eh? Sasa
Nimeona alipoingia pale ipo zote karibia za Babylon mpya unasema zote tumeziona hapo zote fresh.
Sawa, Fundi Dabo anasema amekuelewa sana, mashairi hayana vina wala mizani. Tukuulize sasa, Kisauji, ule wimbo wa Chashobo aliimba Fatma Ali Mlidi Ali, mziki aliweka nani?
Ule mziki sisi tulichangia. Tulichangia wasanii kama watano hivi. Ule wimbo umetungwa na Mridu Ali.
Okay.
Yeah. Alafu mimi, Masudi, Sharifu mpiga gita, nafikiri Rashid Hamadi nakumbuka. Kwa hiyo sisi tuna mtindo huu, nyimbo inachangiwa na wasanii. Ah, hiyo sio haitaki, jaribu hii. Acha Shobo. Acha Shobo, hiyo nyimbo nzuri sana. Tumepata umaarufu sisi bila social media. Umeona eh? Sasa mimi nadhani tutapoteza wakati mkubwa sana, tuwaachie tulikupatana upatana nayo. Umeelewa? Kwa sababu tukianza kuwajadili, wao wenyewe hawajijadili. Sasa sisi kwa nini tupoteze air time kuwajadili?
Kwa nini yeye umri wake umekwenda lakini bado katika social media anacheza nazo sana? Kwa nini hivi? Hebu wape ushauri.
Nakwambia ushauri nimeanza kuutoa tangu mwaka 99 wakati natoka Marekani.
Naam.
Mpaka mwisho wakanitia ila. Yule mzee ajifanya ajua sana. Umeelewa? Na Msamaria mwema ndo amekuja kuniambia hilo swala. Mimi nilikuwa nikifika nawasaidia setting ya muziki. Mimi nimesoma audio technology by profession. America kwa sasa. Sound unidanganye. Umeelewa? Kwa hiyo nawapa elimu ile, lakini wananiramba kichogo. Yaani nikisema naendelea kwa kusema kweli nitakuwa najipendekeza. Niliamua nimefika time nikafunga zipu ya mdomo wangu. Mimi nataka ule upinzani, naona sasa sina mpinzani, ndio maana nawapa ile elimu. Watakiwa wanilipe mimi kuwapa ile counseling. Nawapa bure alafu wananiramba kichogo. Eti mimi natoka kwenye muziki mfano, hata jana mfano jana mwisho nimetoka zangu kupiga High Spirit, nikaingia lango la jiji, ile kelele Allahu Akbar. Vyombo havina uwiano. Yaani kila mtu yeye atakasikike yeye. Ingieni YouTube, zile nyimbo wanazozipiga za kina Kacha Malindi na Dia kwa Safa. Alafu muangalie wale wazee walivyoimba, alafu muangalie sasa hivi. Kutunga mtungi alafu muharibu nyimbo za watu. Mimi inanikera. Yaani ingekuwa mimi niko sijui utamaduni, sijui wizara huko, naomba serikali wanipe hiyo kitengo. Fungia wote wale. Tuharibia tunaniba. Yaani hawaambiliki. Kuna kipindi kuna msichana mmoja anaitwa Asia Mariam, nafikiri mwimbaji wa taarab. Eh? Niliwahi kumchukua mimi, nilimuona siku moja tu nikamwona mtoto ana kipaji. Nikamwambia wewe, mimi kule naanzisha kitengo cha taarab kule kule kwenye mahoteli ya kitalii. Mimi taarabu yangu, show zangu zinaisha saa 4 usiku. Huku lango la jiji mnaanza saa 5. Ha? Kwa hiyo njoo kwangu, alafu mimi nitakuruhusu hata saa 3:30. Upande gari ufike kwenye show yako uendelee. Viongozi waliposikia vile wakaanza kumkataza yule mtoto, haiwezekani wewe ufanye kazi huku na huku sijui nini. Yule mtoto lakini mashallah Mzanzibari alijibu vizuri sana. Akamwambia, mbona wewe wafanya kazi kusagusa na melodi? Mbona upasuke nsamba wewe?
Hatari.
Hatari.
Leo kazi.
Kawajibu. Sasa kisha kuja kule ananogewa na ile sound yangu.
Sawa sawa.
Siku hiyo wana kikao kwenye bendi yao kurekebisha mambo, kila bendi ina vikao. Akanyosha kidole. Maneno yangu kuja kuambiwa na umbea.
Ndio, naona utoa.
Eh.
Friji lako
Angekuwa una.
Mimi niko transparent.
Hapa ako transparent.
Akanyosha kidole Asia Mariam. Haswa mie nitaka nijue yule Kisauji vile vyombo vyake kavinunua nchi gani na nyinyi vyenu mmenunua nchi gani watu wa makoo.
Na ukiongea kwenye maiki kelele. Kama ni wimbo tena wewe tena sauti haitoki, kila unapojisikiliza ujisikii. Lakini sasa kelele, sauti iwe kubwa kuliko kushindana na vyombo, au sio?
Sawa.
Sauti ishindane na vyombo. Kisauji anasema wa makoo jamani, vyombo vyenu mwanunulia wapi na Kisauji kanunulia wapi?
Yaani unatumia nguvu sana katika kuimba.
Kubwa
Nimecheka mpaka natoka machozi.
Umeona?
Sasa kukatokea ukimya pale. Asia Mariam akawaangalia. Wewe Yenza Sultani wewe si umeimba kwa Kisauji wewe tuambie hiyo kanunua nchi gani? Mbona unyamaza kimya na wewe Babloom umepita pale? Watu wa makoo watoto wadogo.
Maana matokeo yake mtu unakwenda nyimbo sauti utafikiri unatumia vile vivikali.
Unapanda mpaka unapanda tena.
Yaani pale unachotakiwa ufanye wewe, vyombo si viko juu. Kwa hiyo na wewe lazima sauti iende juu.
Uende navyo.
Unatumia nguvu nyingi.
Alafu sasa hiyo mic yenyewe unaitumia saa ingine sio standard. Lazima ikuumize wewe koo. Ndio maana yake, au sio mzee Kisauji?
Okay. Sawa sawa.
Hawataki kufunzwa, waache watafunzwa na ulimwengu.
Sawa sawa.
Mie sitoi tena darasa, nataka darasa kwangu alipe hela.
Asante.
Babu TikTok, babu wa kitaulo.
Ah, mashallah.
Eh. Na kwa kitaulo ongea kitaulo. Na mambo hiki.
Eh. Acha.
Kizungumze.
Kigusi kigusi.
Yalla.
Kazi.
Lakini ukikigusa hiki waja mwenyewe.
Eh. Basi usibu.
Mgusishe, mgusishe, mgusishe. Mpaka useme. Babu. Labda mmeandaa nini kukileta kingine cha baadaye, kwa sababu umesema umeitengeneza hii Asu, umeitengeneza tena vingine, labda kitu gani ambacho Babloom kama Babloom ikaamua kukaa chini ikasema kwamba sasa hivi tunataka tulete kitu kingine, umefikiria hilo?
Yapo material yapo mengi mengi, lakini watu waingie YouTube wakaangalie haya niliyoyafanya. Si unaona wenyewe mlivyonogewa hapo, hiyo kimoja.
Sana jasho lilonitoka.
Hatari, moja moja bado Asu.
Yaani mimi uzuri wangu sijawahi kuimba nyimbo mbaya tangu nizaliwe.
Asante.
Sijawahi na wala sitowahi. Yaani ukirogwa tu ukipoteza muda usikize nyimbo yangu, haikutoki.
Hivyo hivyo.
Haikutoki. Sisi tuna contract za kuanzia Jumatano mpaka Jumapili. Unaona? Kwa hiyo Jumatano tunakuwa High Spirit pale Posta. Ile barabara ya Ohio unaita ni Ohio ile. Alhamisi tunakuwa Kijitonyama, barabara ya Mama Salma Kikwete. Kuna sehemu panaitwa Improve Lounge. Matamu hapo. Ijumaa kijiwe chetu cha nyumbani Tiffany Diamond Hotel pale Posta kila Ijumaa. Jumamosi tunakuwa TCC Club cha Ng'ombe. Gwambina sasa hivi inaitwa.
Okay.
Karibu babu Temeke.
Okay.
Shangwe kama lote. Jumapili tunakuwa Upanga hapa. Upanga hapa Mazengo Street kuna bar inaitwa Bullets.
Babu Kisauji. Stop.
I am really happy to see him performing on Sunday. Please welcome.
Asu usifoke, tusifokeane mubeibe, mubeibe, mubeibe. Ah ah ah, ujue I love you. Mwah.
Mibusu imetawala mundani. Jamani, YouTube msiangalie watoto wadogo.
Leo ni babu leo mundani.
Leo mibusu mwamwa
Ya kumwaga.
Ya kumwaga.
Ndio hiyo.
Sawa.
Hatari sana.
Namba ni 0694 13
0694
13
22
22
22
12 Hao ndo
12.
12.
nyasa.
Rudia tena, rudia tena.
Rudia, Mzee Kisauji awapaishe.
Rudia, rudia, rudia. Na tunamwachia babu sasa.
Ah, kwa umoja.
Kwa umoja babu.
Pamoja. Haya, twende.
Kuachia leo vipi? 0694
0694
0694
13
13
13 22
22 12.
22 12.
12. Hawana.
Namba ya simu unaweza ukatafuta kupitia nambari 0677 200 008.
0677 200 008.
008.
Sawa.
Leo idara ya kazi unaotakonda leo.
Wake zangu wamenyimu khiana, wamejazwa amani tele.
Wacha wewe.
Hawana nongwa.
Ah.
Babu una wake wangapi?
Mdomo mtamu wa babu.
Wacha.
Anawaridhisha babu.
We jaribu uone.
Babu una vimada wangapi nje?
Mjaribu uone.
Mjaribu. Mie.
Nani sasa unaongea na nani?
Babu una vimada wangapi nje?
Ni mada ndio nini?
Wanawake hawara.
Hawara hana talaka.
Ah, kwa hiyo una wangapi?
Nenda wanakwenda naambiwa.
Watangu shule pia bado ninaye.
Jumla kwa jumlisha nao sasa hivi.
Ah, lori la jaa.
Wewe msikilize Kisauji.
Dakika ni ya 51, msikilizaji, lisaa letu la pili hili bado tuko na babu wa TikTok mzee Kisauji, babu Kisauji, tuko naye mundani, sija kanipiga.
Bakora.
Basi basi.
Basi babu, basi msamehe bure.
Leo kazi
Babu basi. Rambe kidogo, wewe namna hiyo. Ili ajirekebishe. Mimi nimepata mbao hapa.
Mimi nashukuru.
Nimepiga nayo kusudi.
Mimi nashukuru.
Babu jamani ana bakora humu ndani.
Mimi nashukuru sana babu Kisauji.
Ah, leo kazi. Leo babu ana bakora.
Leo kazi.
Tukimuita mzee tukipata
Hataki.
Nimefanyaje?
Umenichekesha mwenzangu.
Sasa unataka kununa?
Umempa raha. Ndio hapo.
Ah, sikutaka kununa, nataka nicheke hivi hivi ndo nasikia raha.
Wala unakimbia kwenye YouTube kuangalia.
Ungekaa karibu na wewe hapo he.
Ndio ungeiona raha yake. Nikupishe ni babu.
Usinipishe kavaa dera leo.
Ah, mkono utapita.
Inabidi twende Babylon.
Ndio chukua namba yake sasa.
Kisauji nige namba yako.
Kwa kutongoza wanaume
Ya nini?
Nataka nikutongoze.
huyu. Mpe uone.
Ah, andika T 750 AAJ.
Kisauji bado kwa aibu na nini? Katoa namba ya gari yake, lakini pia chukua.
Namba gani hiyo?
Sasa tunataka tukupigie, mimi sitaki namba gani.
Hiyo namba yake ya gari.
Babu, wewe kwa mwanamke kitu gani ambacho kimuona huyu hapo unasema ehe, mtihani huu.
Naam.
Kwangu mimi mtihani huu. Yaani reception hapa au kidogo mashallah we.
Tabala, tabala. Tabala.
Natafuta baraka muuliza babu bwana.
Maana kila mtu ana mvuto wake.
Kila mtu ana mvuto wake. Babu unavutwa na nini?
Mimi nina ila bwana mpaka nionje.
Simekwambia tafuta balaa wewe, umelipata sasa. Ulolitaka ushalipata. Bwana kulitafuta? Bwana kulipata.
Babu umeishinda tabia, babu nakugawa bure.
Hata tabia.
Bure.
Umeona eh?
Umeishinda tabia mchana kweupe, kuzimu hakuna nyota. Na kugawa bure jamani, mchukueni Kisauji unjoni tu mchukue
Bwana.
Ah, haki ya Mungu leo kazi ipo.
bure bure.
Sawa.
Alafu mkavu kama dagaa kausi.
Mkavu kama hajasema yeye. Sawa, sirudi tena maana ile pale mwana kunitafuta.
Yaani hiyo mfunga zipu yako
Funga zipu yako usimuulize tena.
Hivyo hivyo. Hivyo hivyo. Shughuli imeishia hapo.
Kwa hiyo niondoke, masuala yamekwisha.
Watu na
Maswali yanaendelea.
hapa ili hapa tumuulizi tena.
Ila kwa hili tunafunga mdomo kwa
Ili hatuendelee.
Maana nilitaka mpaka kuuliza wanawake wangapi lakini nimeshindwa.
hili.
Au unataka kunijibu hilo?
Maana ulituambia wajukuu wapo 9.
Wajua zile topiki mbili utaziacha, utazisahau.
Ah, sisahau, tutarudi nazo, tutarudi nazo.
Wewe mwache.
Tunarogana kwa sababu ya riziki.
Wanikumbusha mbali mimi.
Wapi?
Ami wakati naanza bendi nilipelekwa pelekwa sana na kwenye mambo haya.
Kweli eh?
Ya shirki.
Kuambiwa hivi. Maana mimi nilipotaka kufungua bendi nilisoma Halal Badr. Lakini sasa nilipokwenda Marekani kurudi naletewa nataka kujaziwa watu kwenye ukumbi, sijui kuna mganga. Naambia mleteni. Naambia mganga wewe. Twende kwenye sehemu napopiga Max Bay lao.
Pale waingie.
Naambia kaa tu wewe. Niangalie mpaka show yangu ya mwisho. Simuona watu wale wako 200. Haya. Ukiniletea kesho watu 400 nakupa hela. Sitaki ubani wala kuku sinunui.
Mm.
Mimi siamini.
Mm.
Alafu siwaogopi.
Mm.
Wewe
Kwa hiyo mimi siwezi kuchangia chochote kwa sababu siwaamini.
Mm.
Lakini kuna ile labda kuna unajua mzee nani Babu Kisauji, kuna ile mtu kuna kurogwa, wanasema labda mwenzako kufanyia ubaya kwa njia hiyo ya shiriki kama watu tulivyosikia.
Yes, ana imani ile mwilini.
Lakini kuna ile wewe ambaye ndio umesharogwa, umaradhi, umeenda hospitali, inasemekana labda huoni tatizo, ukasema ngoja kwanza niingie njia ya pili. Ushawahi kufanya kidogo?
Sijawahi, siamini ya mambo ya wallahi, mimi nasema.
Mchungulie.
Yaani mimi nitoe kabisa kwenye track hiyo, siwaamini alafu siwaogopi. Kuna vibwengo, sijui kuna nini,
Ni mapanga.
Wewe
siamini.
Lakini unasikia pia.
subiri, wewe huamini waganga, si ndivyo?
Eh,
Lakini uchawi unaamini upo.
siamini.
Huamini.
Na uamini.
Kwa sababu haijanikuta wala hakuna mtu wa karibu yangu ambaye ashamkuta.
Na ndio hili jibu sahihi.
Nasikia tu hivi hivi kwa watu.
Ah, kusikia unasikia. Basi kama unasikia yapo.
Lakini kwa kuwa halijawahi kumkuta hawezi kuamini, na siku zote huwezi kuamini shiriki kama halijakukuta.
Basi inabidi ujifunze.
Hivyo hivyo.
Ukiona kuna kanyuzi kamechomoka hivi kwenye nguo yako,
Ah,
Labda imekomokea kwenye kamba.
au ndio hiyo kinga uliokuwepo nayo.
kwangu sasa kinga kamba.
Anatuletea bla bla bwana, huyu ana jambo lake huyu.
Tena kinga zake mwenyewe mganga.
Huyu ana jambo lake.
Mganga huyo mwenyewe.
Mbona bakora yake mbona haiachi?
Bakora mbona huiachi na hicho kitaulo?
Hii bakora mbona haiachi?
Hii bakora hii ina mambo hii.
Nakupenda.
Kila unapokwenda unamfuata umeona eh?
Nikishika taulo nakupenda. Una nini wewe?
Umeona?
Ngoja tuangalie viganja vya mkono hapa.
Eh.
Au unataka tutoe siri za familia humu ndani?
Ah, sasa si mngejaribu basi wewe kama taulo.
Ah.
Tuone jioni utakuja kwa babu.
Eh. Jeminaji asiponiona anajua babu na anasikia. Maana umenishikisha taulo bila mimi kutaka. Bwana umenirushia.
Lakini simekuchekesha.
Ni taulo.
Wewe hiyo inatosha.
Unacho.
Babu mimi ananitabikwaje toka saa hizo?
Sawa, babu, turudi kwako. Faida gani ambayo umepata baada ya kuingia kwenye mtandao wa TikTok? Kuna faida ambazo pengine umepata kwa wewe kama wewe?
Nashukuru sana. Kwanza ile nilioizungumza mapema pale kwamba kupigiwa simu mpaka na mwakilishi wa TikTok wa Afrika, Faida kwa Tanzania sio peke yangu.
Moja faida.
Eh, kweli.
Lakini la pili ni kupata kujulikana na watu tofauti. Unajua upendo ni kitu kila ndio kila kitu kwenye maisha. Money is not everything. Baba wa Taifa aliwahi kusema pesa sio msingi wa maendeleo.
Kabisa.
Acha pesa ije, usiitafute. Kwa hiyo yale mapenzi ya wajukuu zangu, na nashukuru sasa hivi watu wazima wanaacha shughuli zao, wanasema "We mzee, hata kwenye traffic jam sisi usipoposti kitu kwa siku mpaka wananiingilia inbox." Kwa hiyo yale ndio mafanikio haswa, faida kubwa nimeipata, kujuana na jamii mpaka nchi za nje. Kwa hiyo hiyo ndio faida yangu.
Okay. Na katika TikTok ni kitu gani ambacho unapenda, yani kikifanya hiki, yani kitakuwa kinaleta maana?
Wanapenda sana ucheshi
Okay.
na uimbaji.
Na uimbaji.
Kama nilivyowaambia, mimi sipigi kelele, mimi naimba.
Okay.
Kwa hiyo kile ndio wanachokipenda sana. Yeah.
Labda kwa upande wa wajukuu inakuwaje?
Wajukuu wa kike wa kiume?
Wote.
Wote. Wajukuu wale ambao nimewablock, kwa kusema kweli naonea huruma, maana wanakosa mautamu ya babu.
Na kwa nini wablock?
Na pole.
Na kwa nini wablock?
Matusi.
Ah.
Unajua Matusi ni mengi sana.
Walimtolea lugha chafu.
Kuna watoto wanatumia wifi za bure, maskini ya Mungu, wakiwa maofisini. Akaunti yake haina followers, haina DP picha, kazi yake kutukana tu watu wazima. Lakini zile unajua ni laana, usifikiri laana ni ya mzazi aliyokuzaa tu. Ukitukana wazee kama mimi 10, alafu unaona mambo yako haendi, mara kiuno cha uma, mara mtoto wako kagongwa na pikipiki, zile ni laana.
Kabisa.
Unaona, malipo ni hapa hapa duniani. Kwa hiyo vijana waitumie mitandao kwa kujielimisha.
Kuelimisha. Na wao pia kujifunza.
Zile changamoto ambazo ulikuwa unazipata mwanzo, sasa hivi Hatari.
Nazimisi matusi na misi.
Zimepungua.
Unamisi matusi?
Mwenzangu kwa siku nilikuwa napata 800, hali ambao moja pia halifiki.
Kweli? Wala.
Najuta kwa nini wamenyoka kwa mpigo wa wajukuu.
Eh. Huyo ndo babu Kisauji.
Na nyuki lala chini.
Eh, basi ushamaliza
Hivi hebu subiri tuzungumze kweli. Sisi hofu ya ubinadamu, unaambua lala chini, unawaona ndo wako wa wa wa. Maana nafsi sisi inatuambiaga kimbia tu ndo ukimbie.
Ndio dawa. Ndio dawa peke yake.
Kwani kuna mtu analala?
Ndio dawa peke
Eh, ndio dawa peke yake. Ukishindana naye atakung'ata tu.
Eh, Bora niende.
Ndio atakung'ata sasa.
Ile si inaita kutapatapa na roho.
Eh.
Ukienda ile ufiki
Ufiki mbali kwa sababu atakufuata tu, sura nguo ile
Chini afiki. Sasa chini pale anaka chini.
Haji kule kwenye mchanga, hakufuati kule, hapendi.
Hapendi, hapendi chini.
Uchafu hata.
Mashoga mboga ndio haya, anakwambia kitimtimu, mganga kafichua kia, anakwambia kitu. Tujirekebishe na jamani, nguva wa mapana katisha sana tu.
Huyu anaitwa Rahma kutokea kule Chanika, anasema anamkubali sana mzee Kisauji. Rahma kutoka Chanika anakukubali.
Mwambie aje inbobo, namba ndio tongozo.
Aje Bobo, namba ndio tongozo.
Ndio Utakata headphone.
Babu tayari.
Babu, cha kumalizia chochote kile cha kumalizia tunataka kusikia kutoka kwako.
Ah, mimi nawapenda jamani, nawapenda wajukuu zangu, nawapenda Afrika. Nipo kwa ajili yenu, kama mnavyoniita kioo cha jamii, nitumieni. Mi hodari sana wa kutumika, sina hiana, Mungu kanijaza imani tele.
Wacha.
Kwa hiyo ndio hivyo.
Hivi babu akatokea mwanamke akamwambia, babu, mimi nakupenda, nataka nusu na unioe.
Unataka sasa hivi vigego, au mkabili vipi mwanamume waambie nataka unioe?
Ipo hiyo babu, sasa hivi watu wameumbwa na sura za kibandidu. Anakufuata kabisa, babu, mimi sina mme, nataka unioe. Babu, uko tayari?
Kuonja, mbona masahau? Vipi bwana, warudia tena.
Basi babu, imeisha hiyo. Batuli pita nazo.
Huyu anasema jamani, mnanikosha sana hapo mjengoni. Anaitwa Mama Musa kutokea kule Kayenzi. Sasa babu, sisi tunataka tucheze Asu. Umesema Asu umeifanyia, umeirudia wewe mwenyewe. Sasa tunataka kuisikia ya kwako ambayo umeirudia.
Iwe kama ya kutufungia fungia sisi, lakini bado hatujaaga vizuri.
Usinifoke Asu wangu, na pasitorudia mie, nirudi Asu nitatulia, nihurumie Asu wangu, iwapo nilikukosea,
Majoka hamna
Babu, mbona wingi tena?
haikuwa dhamiri yangu na wala sikutegemea.
Babu Kisauji.
Black and white. Black and white.
Shika.
Hapa hapa nyeusi huko.
Iguse, iguse, yeah.
Eh, hapo black and white.
Ai, babu anasikia uchawi.
Umenogaje? YouTube kule unaonekana?
Aiwe! Wacha we.
Hapo usikuwa namba ya simu maana namba ndio zomozo.
Namba ndogo moja.
Babu, mbona ngoja ngoja kidogo baba.
Ana vidimpo bwana.
Asu,
Hayo makalio yako
maumbile yako yananipendeza, niwe nayo hadi milele.
Leo kazi ulikuwa kazi gani?
Leo pata mke.
Asu, hebu nipe pendo lako nilithibiti, niwe nalo hadi kiama. Nihurumie Asu wangu, wapo nilikukosea, haikuwa dhamiri yangu na wala sikutegemea.
Nihurumie asiwa hatari.
Tabia hiyo sasa. Uje upige nyingine kule hiyo sasa hiyo.
Nakuita hapo sasa.
Asu, roho ingekuwa nguo ningekuwa zima, uivae hadi milele.
Abe.
Hapo nani tena?
Babu, bado tupo live, tupo hewani, tunarudi.
Si ndio kuna raha tena?
Yani cover.
Eh.
Yaani hiyo ndio kuna raha hiyo.
Babu hapenda kucheza naye.
Babu kisauji kaka.
Eh. Bado tuko naye na bado tumalizia malizia.
Babu, nataka kupita.
Anakwambia naita hapo.
Eh.
Babu pita.
Naita umesikia.
Naona raha kweli nikipita wakati uko hapa.
Anaita. Hebu babu uite.
Ah, jamani babu vipi?
Hebu muite.
Hebu babu ite tena, ita
Muite Asu, muite Asu
Ha?
ite
tumalizie.
Asu.
Abe.
Hayo makalio yako yananipendeza. Kwani makalio ni matusi jamani?
Ah, sio matusi.
Ah, sio matusi, hapana.
Sasa
Eh, ndio tumefurahi tu.
Sisi ndio maana tumefurahi.
Eh, tumefurahi.
hapo nalo dude ndio maana
Wapi jamani babu, wewe babu tafadhali wewe babu jamani. Eh.
Roba
Babu niache kidogo bwana mtoto.
Eh?
Tulikuwa na siku nzuri sana, tulikuwa na babu wa TikTok, lakini sisi bado tunaendelea kupata burudani mundani. Mambo atakaa vizuri tu. Kesho nao ni siku.
Naam.